Jeshi la polisi limetoa ufafanuzi juu ya taarifa inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii, taarifa yenye kueleza kuhusu mwanamke anayedaiwa kubakwa na kulawitiwa. Jeshi la polisi limetoa ufafanuzi kupitia barua yake iliyokuwa ikisomeka kwamba tumeona taarifa kwenye vyombo vya habari yenye kichwa cha habari kinachosema RPC anayedaiwa kubakwa na kulawitiwa alikuwa kama anajiuza, kauli inayodaiwa kutolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma. Hayo yametokana na mazungumzo kwa njia ya simu na mwandishi wa gazeti la Mwananchi ambaye miongoni mwa maswali aliyomuuliza kamanda ni je, upelelezi wa kesi umekamilika? Na swali lingine alilomuuliza inadaiwa alikuwa anajiuza. Majibu ya kamanda aliyomjibu mwandishi huyo ni kwamba hata kama ni hivyo hangestahili kutendewa hivyo. Jeshi la polisi lingependa kutoa taarifa kuwa kauli hiyo kama inavyoonekana kwenye hicho kichwa cha habari sio msimamo wa jeshi la polisi. Kauli sahihi ni kama zilivyotolewa na msemaji wa jeshi la polisi kwa umma Agasti 4 na 6 na 9 ya mwaka 2024. Vile vile tungependa kujulisha kuwa watuhumiwa watafikishwa mahakamani leo Agasti 19 ya mwaka 2024. Jeshi la polisi lingependa kuomba radhi kwa kila mmoja aliyeguswa na kuchukizwa na kauli hiyo inayosambaa kwenye vyombo vya habari wakati ufuatiliaji ukiendelea kupata usahihi wake. Aidha, wakati uchunguzi huo wa kupata usahihi wa kauli hizo, mkuu wa jeshi la polisi amefanya mabadiliko madogo kwa kumhamisha kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma, kamishna msaidizi SACP Teopista Mallya kwenda makao makuu ya polisi Dodoma, na nafasi yake inachukuliwa na kamishna msaidizi mwandamizi SACP George Katabazi. Ufafanuzi huo umetokana na taarifa iliyokuwa ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii, taarifa yenye kumhusu RPC alipozungumza kwamba anayedaiwa kubakwa na kulawitiwa na vijana wa afande ni kama anajiuza. Taarifa iliyokuwa ikisomeka kwamba kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Teopista Mallya amesema jalada la kesi ya vijana watano wanaotuhumiwa kutekeleza tukio la ubakaji na ulawiti wa binti anayedaiwa kuwa mkazi wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam limekamilika. Vijana hao wanaodaiwa kutumwa na afande wanne kati ya sita wameshakamatwa, ambao walipanga na kutekeleza uhalifu huo. Tukio hilo liliibua mijadala mikali maeneo mbalimbali ikiwemo mitandaoni. Ukamataji huo umewagusa pia watu wengine wanane, kati yao wakiwemo wanne waliokamatwa kwa kukiuka sheria ya kusambaza picha mjongeo, yani video za tukio hilo kwenye mitandao ya kijamii zilizoonyesha tukio hilo la ukatili. Jana Jumapili ya Agosti 18 mwaka 2024, RPC wa Dodoma Teopista akizungumza na Mwananchi lililotaka kujua nini kinaendelea juu ya watuhumiwa hao, alisema katika uchunguzi jeshi la polisi lilibaini vijana hao waliotuhumiwa kwa madai ya kutumwa walikiri kutoagizwa na askari kama ilivyoelezwa. Kilichobainika, vijana hao hawakutumwa na askari, walikuwa kama walevi na wavuta bangi tu, lakini yule dada alikuwa kama anajiuza, yaani kahaba. Neno askari ni general, yani ni kwa ujumla, kwa kuwa hata mgambo ni askari. Hivyo hatuwezi kulifafanua zaidi kwa kuwa halikubainishwa wazi na tunaliacha hivyo, alisema kamanda huyo. Kwa mujibu wa taarifa jeshi la polisi iliyotolewa Agasti 9 mwaka 2024 na msemaji wake David Misime, lilisema video hiyo ilianza kusambaa Agasti 2 ya mwaka 2024 kupitia mitandao ya kijamii ikionyesha vijana hao watano wakimbaka na kumlawiti msichana mmoja wakidai kuagizwa na afande. Amewataja waliokamatwa kwa kosa la kumlawiti na kumbaka binti huyo ni Clinton Damas, jina maarufu kama Nyundo, Pegod Mushi, Amin Lema na Nixon Jackson. Misime alisema watuhumiwa hao walikamatwa katika mikoa ya Dodoma na Pwani, huku jeshi hilo likiendelea kuwasaka watuhumiwa wawili ambao hawajapatikana hadi sasa. Naam, hiyo ndo taarifa iliyotolewa ufafanuzi leo na jeshi la polisi. Kwa taarifa nyingine nyingi zaidi usiache kutufuatilia kila wakati.